Yes, mtazamaji wa Bio Media, tunaarifiwa kwamba Alikiba na Diamond Platnumz vita yao bado ni mbichi sana. Alikiba atangaza vita mpya kwa Zuchu, amtambulisha msanii wake mpya wa kike. Karibu sana mtazamaji wetu, langu jina ni Official Rose D, nitakukumbusha kushare, kusubscribe pamoja na kulike. Ni katika sekta ya muziki wa Bongo Flava aliyotangazia ambako imeenda mbali kushuhudia hatua kubwa sana baada ya lebo maarufu ya Kings Music Records kuweza kumtambulisha rasmi msanii mpya wa kike Mutima Wangu ambaye amewasili nchini Tanzania Januari 7 akitokea nchini Rwanda. Na ujio wa msanii huyo umeibua hisia na matarajio makubwa sana miongoni mwa mashabiki wa muziki Afrika Mashariki. Sasa Mutima ambaye ana asili ya Rwanda aliweza kupokelewa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na uongozi wa Kings Music Records ukiongozwa na mwanzilishi wa lebo hiyo, mfalme wa Bongo Flava Bwana Alikiba. Na mapokezi hayo yalihudhuriwa pia na waandishi wa habari na mashabiki wachache ambao walitaka kushuhudia tukio hilo la kihistoria. Lakini wakati akizungumza na waandishi wa habari mara tu baada ya kuwasili, Mutima Wangu hakuweza kuficha furaha yake, akieleza kuwa kusainiwa Kings Music Records ni hatua kubwa sana na sahihi katika safari yake ya muziki. Na katika nukuu mimi nitanukuu, anasema, cha kwanza naweza kusema kwamba sehemu niliyopo ni sahihi na watu wamenipenda na kunikubali kwa sababu nipo Kings Music. Aliweza kusema mdada Mutima kwa tabasamu kabisa, lakini pia akisisitiza kuwa ana imani kubwa na uongozi wa lebo hiyo. Ujio wa Mutima unaifanya Kings Music Records kuandika historia mpya, kwani anakuwa msanii wa kwanza wa kike kutambulishwa rasmi chini ya lebo hiyo tangu kuanzishwa kwake. Na hatua hii pia imepokelewa kwa shangwe kubwa sana, huku wengi wakiona ni ishara ya kukuza na kuipa nafasi sauti ya wanawake katika muziki wa Bongo Flava na Afrika Mashariki kwa ujumla. Lakini pia mtazamaji wa Bio Media, kwa kutambulishwa kwa Mutima Wangu Kings Music Records sasa inakuwa na jumla ya wasanii wanne, hatua ambayo inadhihirisha dhamira ya Alikiba na timu yake ya kupanua wigo wa lebo hiyo kimataifa. Wachambuzi wa muziki wanaamini kuwa Mutima ana nafasi kubwa sana ya kuleta ladha mpya katika Bongo Flava kutokana na mchanganyiko wa tamaduni za muziki wa Tanzania na Rwanda. Lakini pia mashabiki kwa sasa wanasubiri kwa hamu kuona kazi za kwanza za Mutima chini ya Kings Music Records, huku matarajio yakiwa ni kuona msanii huyo akibuka kuwa nguvu mpya katika muziki wa Afrika Mashariki. Tunatarajia makubwa sana kuyaona, ukilinganisha kwamba katika lebo zingine pia wako wasanii wa kike ambao wanaendelea kufanya poa sana. Tunamuona Zuchu akihusishwa katika kupingana naye sana. Mambo yatakuwaje? Tunaendelea kusubiri kazi yake ya kwanza chini ya Kings Music Record itakuwaje. Mimi Official Rose D, usiache kusubscribe, kushare, like pamoja na kucomment kwa ajili ya mtu kwanza kupata taarifa mbalimbali kupitia channel yako pendwa kabisa ya Bio Media. Uwe na wakati mwema mtazamaji.